Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu?
Alhamdulillah, salama shekhe, jambo.
Naam. Wapendwa waheshimiwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala almabu'uth rahmatan lil alamin habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalaluhu, Bwana na mwendesha maisha yote na mpangaji wa kila kitu mbinguni na ardhini, Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani zimwendee yule aliyetumwa kuwa kiongozi, kuwa taa, kuwa kheri kwa umma na viumbe vyote, mpenzi wetu Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote, waumini wote wazuri wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah mwenye rehma na mwenye kurehemu atujalie elimu njema ya kutufaa duniani na tupate majibu kaburini na tupate majibu siku ya Kiyama, siku ya hisabu. Amin. Atujalie roho zilizokuwa safi zinazopokea kila la kheri na roho na nyoyo zinazofukuza kila shari. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishe katika uongofu, atujalie sisi na wazazi wetu waliotutangulia khera wote, mababu na mabibi, wajomba na mashangazi na wakina mama mdogo na mama mkubwa na watoto zetu na ndugu zetu na jamaa zetu wote waliojitahidi kufa vizuri, nasi atukutanishe nao huko katika rehema zake. Amin. Leo kama tulivyosema jana, darsa ni lirefu na lipana, kwa sababu tulisema sulhu au islahi sio maneno ya mdomo tu. Kuna watu wengi katika Waislamu, kina baba au kina mama, huunda vikao au makundi wakayaita makundi ya islahi au kundi la islahi. Sasa kama wapo hapa baadhi yao, na kama hawapo, basi tuchukue ujumbe huu tuufikishe kwa wale watakaokuwa wanadai kwamba kundi lao ni kundi la islah, sio mdhaha. Sasa huu ni msingi katika misingi inayounusuru umma kwa jumla na vile vile familia. Mlango unaitwa babul islahi baina annasi, baina nnasi, mlango wa kusuluhisha baina ya watu. Suluhisha ndio hivyo tena, ni kuunganisha. Suluhu maana yake ni kuunganisha.
Qala Allahu Ta'ala, mlango wetu huu, bustani yetu huu ya 31, Allah anaizungumzia kwanza, anasema aya inayoanza huku katika skrini inasema billahi rajim, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. وقال تعالى والصلح خير. وقال جل جلاله فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وقال تعالى, kipande cha aya hiki kinaungana na cha juu, lakini labda waandishi au mtungaji alitenganisha aya moja ikawa ni vipande viwili, labda kwa umuhimu wa kila neno mahala pake, lakini aya hii ni moja, inaanzia huko katika Surati Al-Hujurati aya ya 10, lakini hii ya katikati inaanza aya ya 128 Surati Nisai. Aya nyingine ya kwanza la khaira fi kathirin katika Surati Nisai 114. Sio kuendelea, tunaanza, yani huu ni mlango mpya. Mlango uliopita jana ulikuwa ni babu shafaa, mlango wa 30, huu ni mlango wa 31. Sawa, tunapata vizuri huko? Sasa naona naandikiwa, naulizwa kuhusu tuko wapi, ni mlango gani. Tumepata faida vizuri, tumeona mlango wenyewe. Naam, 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 shukran. Moja kwa moja Allah anatuambia tukichukulia aya hii iliyopo hapa, kwa sababu kitabu changu kinaanza na aya nyingine na hicho cha huku katika skrini kinaanza na aya nyingine. La kul hali zote ziko pamoja. Aya hii la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Watu katika jamii lazima kutakuwepo wasemaji, sababu ndimi, midomo, sauti, hizi ni ala tatu zinazozungumza, zinapelekea kwenye sauti, kwenye sikio. Lakini vile vile kuna lugha ya ishara. Lugha ya ishara nayo pia inatumika hadi leo. Wenzetu hawa wamejitahidi kufundisha mabubu hata vipofu kusoma na kuandika. Ina maana na wao wanaweza wakashiriki katika kundi la wasemaji wa ishara, na wale waliokuwa na sauti ndio hasa hasa wana kazi kubwa ya kutunga na kusema. Kwa hiyo maneno yote tutakayoyasema, mipango yote tutakayoisema na kuipanga kwa ndimi zetu, tukiwa ufichoni tumejificha, au tukiwa barazani, au tukiwa hadharani, maneno yana aina mbili. Kauli. Wenye kuandika waandike jamani, kwa sababu haya hayamo katika kitabu hapa. Haya ni maneno yanatokana na uzoefu au experience kwa upande mwingine. Neno linaweza kuwa lizuri au libaya. Hiyo ni ya kwanza.
Pili, neno au maneno yanaweza kuwa yako wazi, hayahitaji tafsiri kabisa, yako clear, yako wazi kweli, yanafahamika. Vile vile kuna maneno ni mafumbo, hayafahamiki ila kwa wale wajanja wa kufumbua mafumbo na kuyafahamu. Lakini kuna wakati wanaweza wakafumbua wakapatia au wakakosea. Kwa hiyo usiamini kwamba ulivyofumbua fumbo umefahamu vizuri au umepatia vizuri. Katika jamii ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mlikuwa watu wa aina tatu, nikizungumza kwa ufupi tu. Kulikuwa waumini wazuri na kulikuwa manafiki, yani munafikuna na munafiqatu ni wale waliokuwa na sura mbili mbili, yalqauna haulai biwajhin wa ulaika biwajhin, wakienda mahala katika vikao popote pale wanakutana na hawa kwa nyuso fulani na wale kwa nyuso zingine. Maneno ya hawa sio ya wale na ya wale sio ya hawa. Na ndio mtu mbaya sana katika jamii ya kiimani, hata katika jamii zote, wanafiki huwa ndio wanaanza vita, kwa kuwa uongo ndio msingi wa kutembelea. Vile vile kuna watu wasiokuwa na imani kama yenu kabisa, yani wanaitwa wapinzani, makafiri na kadhalika, na hao wanapatikana katika dini mbalimbali, mambo mbalimbali, madhehebu za fikra mbalimbali zinazopinga Mungu kwamba hakuna Mungu wala Allah hayupo kabisa na nini na kadhalika. Hapa tutakapokuwa sasa tunasikia habari, tuzifanyie utafiti, tutulie kabisa, sio kila habari inapokelewa. Hata kwa mpenzi wako yule mkweli wako waweza kumdhania kwamba kila mara ni mkweli wako, lakini siku hiyo akawa amebadilika, kwa sababu mwanadamu anao moyo. Moyo kazi yake ni kalbu. Kalbu kwa Kiarabu ni kama vile mnaona kikaango. Kikaango kinakuwa kinapokea kile utakachokiweka, lakini ukiweka chochote, chapati, sijui umeweka kitoweo au unakaanga, utageuza geuza tu, utageuza geuza. Na kule kugeuza geuza, ikiwa ni chapati au chochote, basi jua kwamba unafanya kalbun, unageuza geuza. Na ndio maana mwanadamu ila aliyejaliwa na Allah jalla jalalu akawa thabiti katika msimamo wake wa imani, msimamo wake wa tabia, msimamo wake wa kuishi na watu, basi watu wanamzoea, watu wanamzoea. Unataka fulani akushughulikie shughuli zako, basi usimpotezee time. Ukimwambia saa 3 ni saa 3. Na wale wenye kalbu kalbu zile za kugeuka, anapanga saa 3, anaanza saa 6, anapanga mambo anayageuza kwa muda ghafla tu. Kwa hiyo tunajikuta wanadamu wengi tuko katika misukosuko. Kwa hiyo misukosuko imeanzia wakati wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ndio anasema sasa, anamwambia mtume sasa, na wale watakaokuwa si kama wale wa ndumi yako ili au wa sura mbili mbili wa lugha mbili mbili. La khaira fi kathirin min najwahum, mikutano yao ya siri mingi haina kheri. Najwa ni wakati unashindwa kuzungumzia mbele ya watu hadharani, unachukua watu fulani unawapeleka pembeni kwenda kunong'onezana. Mwaweza kunong'onezana na watu wengine wanawaona. Tabia mbaya sana ile, inawaudhi watu wengine ambao hudhani kwamba na shetani huwaijia na kweli anawatia dhana kwamba munawasema wao. Sasa kukipatikana ushahidi kwamba mliwasema wao, na wao walikuwa wanaona namna mnajibanza pembeni huko, mnajificha au mnakwenda mahala mnafanya kigrupi, hapo pana matatizo ya kuleta magomvi katika jamii. Na haya yote hizi ni dawa za kuepushia jamii matatizo yoyote yale ya aina yote ile, na watu wa aina yote ile wanaweza wakathubutu kuleta migongano mahala palipokuwa na undugu. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Kwa hiyo la khaira fi kathirin min najwahum, mazungumzo yao ya kujificha, najwa, hata wakiwa wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkiwa wawili au watatu, ongeeni lugha inafahamika kwa wote, msiongee Kiswahili wengine wanaongea Kizanaki, wengine wameongea Kibembe au Kikongo. Hapana, ongeeni lugha inayofahamiwa na wote, kuepusha shetani asije akakuleteni fujo baina yenu. Na hapo unasikia najwa ni namba moja hiyo, na namba nyingine ni kule kwenda katika magrupe majumba huko na kule katika vitimbi mbalimbali. Watu wema wanaokubaliwa kufanya najwa, najwa inayokubaliwa illa istithna, adatul istithna, Allah anachambua, anaachanisha zile najwa, yale makundi magenge maovu na mazuri. Anasema illa man amara bisadaqatin, ila watu wakijiweka makundi makundi ya kuamrisha kutoa sadaka au bimarufin, wema, wakiwa wameenda kujificha kule, tufanyeje ili watu wawe wema, wawe wazuri, tufanyeje tusaidiane katika mambo ya wema, tufanye yani, wale hawana dhambi. Hasa hasa ndio wale tunaowataka katika jamii, kinyume na hawa wa kwanza ambao wanaleta fujo na wanapata madhambi katika jamii, katika mambo yao ya kujificha ficha huko na kuongea ongea mambo yasiyojulikana. Au la tatu katika aya hii, islahim baina nnasi, wanaruhusiwa kujificha wafanye makundi makundi pale palipokuwa na kazi ya kusuluhisha baina nnasi. Tunarudi tena hapa baina nnasi, sio baina almuslimina, sio Waislamu peke yao. Waislamu wamo na wasiokuwa Waislamu wamo, kwa sababu mkiishi na watu wasiokuwa Waislamu wakagombana, yawezekana vita vyao vikakuambukieni, vikakurukieni na nyinyi, vikakufikieni na nyinyi, mkaja mkajikuta vita vimesambaa nchi nzima, ardhi yote munapoishi pale pamejaa fujo. Kwa hiyo ikiwa kama nyinyi Waislamu mnaanza kufahamu mapema, mnaona mapema hatari inaweza kutokea, haraka sana fanyeni makundi mbalimbali ya kusuluhisha ili fujo isitokee, vita visitokee. Tunaendelea. Kipande cha pili katika skrini kinasema, waqala taala wasulhu khair, na suluhu ni kheri. Na suluhu ni kheri katika surati Nisai, sura ya kina mama 128, aya hii. Hii inahusu mke na mume, japokuwa tamko wasulhu khairi lao lenyewe ni ama, ni jumla, linawagusa ndugu, linawagusa wake na waume, linawagusa marafiki, linawagusa majirani, linagusa watu wote. Sulhu asili yake ni khair. Sulhu asili yake ni khair. Hakuna sulhu inakuwaga mbaya, kwa sababu tutaona kidogo katika misingi ya sulhu kuna kuja uchamungu wema, watu wazuri, yani hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo sulhu ni khairun, mimi naweza nikasema ni alkhairu kulluhu, huwa alkhairu kulluhu. Sulhu ni khairi kabisa tupu. Kwa hiyo tunaendelea tena. Waqala taala, hii aya mimi naianzia mwanzo wake. Au billahi minash shaitani rajim. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innamal mu'minuna ikhwa فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Hapa kwenye screen ni fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Hapa kwangu ndio hii aya nimetoka kuisoma, lakini twende hapa kwenye screen. Fattaqullaha, Maulana Jalla Jalaluhu anatuambia tumuogope yeye Allah, kwa sababu anatusikia katika siri zetu na dhahiri zetu, anatutambua katika siri zetu za nyoyoni, vifuani na fikirani na mizungu na mitindo yote. Wa aslihu, mkimwogopa Allah katika kila hali, na muende mukasuluhishe. Amri hii ni amri ya wajibu kabisa, yaktadhi lujuba. Aslihu dhata bainikum, bainikum sio baina nasi, eh? Unasikia hapa degree ya kwanza ni katika ile aya ya kwanza kwamba suluhisheni watu, sawa. Maanake wewe Muislamu umepewa uwezo, umepewa ruhusa, nguvu kwa aina zozote zile.
Salim, Salim, Sheikh Salim, hii aya yetu fattakullah aslihu dhata bainikum, hii ni aya ya mwanzo ya surati Al-Anfal.
Naam.
Hapo asema yasalunaka anil anfal kul anfalu lillahi wa rasul fattakullah aslihu ba
Aya ya kwanza ndiyo ya ayuha alladhina amanu awfu bil uqud.
surati Al-Anfal.
Naam.
Anfal, Anfal, yasalunaka anil anfal
Anfal, yasalunaka anil anfal qul al anfalu, naam, lillahi wa rasul.
then fattakullah aslihu.
Hapa nilikuwa sikuiangalia vizuri.
Barakallahu fik, barakallahu.
Shukran, barakallahu fika. Aya hii fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum ni aya ya kwanza katika surati ya Ghanima. Anfali ni ngawira. Hii ilikuja kuleta nidhamu za watu wengine wachoyo, watu wengine wana haraka za na pupa, wengine wanagawa vizuri, wengine hawagawi vizuri katika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliweka aya hii kwamba wamche, wamuogope Allah tabaraka wa taala na waweke kanuni ya suluhu baina yao, bainakum, yani kusilali mushkila, kusilali shida na ugomvi baina ya Waislamu. Kwa hiyo aya ya nne kulingana na skrini kwamba ni katika surati Al-Hujurati. Sasa aya ya 10 halafu ya 11 ndio inamalizia, na aya hizi mbili 10 na 11 zinaweka kwa ufupi sana misingi mizito ili amani ipatikane katika jamii. Innama, kwanza Allah anasema akitilia mkazo tamko innama hasrun wa kasrun, ni kwamba yatakayofuata baada ya innama ni mazito. Ndio maana innama haikutaka yale mazito yatanguliwe na lolote lile kabla yake, likaja likavuruga yale yanayopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala akiupangia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu, waumini waumini. Kule katika hadithi zilizopita, almuslimu akhul muslim, hiyo ni digrii ya kwanza. Muislamu ndugu we Muislamu ni ndugu ya Muislamu zake. Lakini kwa kuwa Waislamu wanaweza wakapanda cheo kutokana na jitihada zao, juhudi zao za kiimani na matendo mema, wanakwenda kwenye uumini, imani. Na hawa wanapokuwa kwenye digrii ya imani, si kwamba wao ni malaika wala ni maasumina eti hawawezi kugombana. Hapana, tuliyaona katika historia jinsi gani pale pale wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasuluhisha watu, na baada yake kufa masahaba wake wale wanne, makhalifa wake wanne wakasuluhisha, na baada ya hapo vita vikaendelea katika baina ya Waislamu, masahaba kwa masahaba radhiallahu anhum. Kutokana na nini? Dhana ya kwamba mimi nadhani niko katika haki na yule nadhani yuko katika haki. Wengine walikaa pembeni kwa sababu waliona huyu akidai katika haki au yule, wote hawana haki za kunyosheana panga, kwa sababu Mtume sasa alikataza kabisa kunyosheana panga. Basi ikiwa na wawana wanaweza kugombana, fa aslihu baina akhawaykum. Haya, ikhwatun ni wingi wa akhun, lakini wingi huu unafananishwa na wingi wa damu, sio ikhwani. Ikhwani ni undugu, hata wale ambao tunachangia damu, hata kama hatuchangii dini na imani, ni ikhwani. Lakini ikhwatun, ukisoma katika Qur'ani utakuta sana ni undugu wa damu. Ikhwatu Yusufu na kwingine kote matamko ni ikhwa, wale ambao hata kama wakuwa wamegombana lakini wanaitwa ni ikhwatu. Kwa hiyo imani inatoa watu kwenye undugu wa mbali, unawakurubisha, wanakuwa kama damu, baba mmoja mama mmoja. Hekima kubwa tunaweza tukafahamu katika tamko ikhwa ni kwamba Waswahili wanakwambia, wewe ni cha jichoni, wewe ungekuwa cha puani ingekema wewe. Maana yake jichoni ni kitu kikiingia jichoni kinakuwa ni mtihani kukitoa. Ni kutaka kuwaambia watu kwamba ndugu yeyote yule mnayechangia imani au damu si ndugu wa kawaida, ni ndugu wa kuvumilia, ndugu wa kuungana. Kukitokea chokochoko haraka sana, fa aslihu. Fa aslihu. Sasa tunajiuliza hawa fa aslihu ni akina nani? Kuna jamii zingine na familia zingine hazina watu wenye hekima na busara na ilmu na shakhsia, yani personalities, wanaoweza kuingilia kati pale panapotokea matatizo. Fa aslihu, fa msicheleweshi, haraka sana. Kila donda linapochelewa, linacheleweshwa kutibiwa, basi huleta madhara makubwa mpaka likaozesha mguu, akakata mguu, au kama ni kiungo chochote kile hakikutibiwa haraka. Sio thumma hapa, hapa ni fa, haraka sana. Fa aslihu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ujanja tena, ni faradhisha faradhi, sio anayeweza na wewe ukiwa unaona hapo pana wahi, sio kama maiti wengine watazika wataosha au nini, hapana. Kwa sababu kukosekana suluhu kwa umma ni kufa kwa umma, ni kufa, ni kifo, ni udhaifu, ni mpasuko. Kwa hiyo fa aslihu maana yake hapa panahitajia kundi, panahitaji kundi. Hili kundi litatoka wapi? Litachaguliwa na kina nani ili liweze kuchukua nafasi ya kusuluhisha baina akhawaikum, baina ya ndugu zenu. Unasikia? Baina akhawaikum, Nyinyi au wale watakaokuwa ni watu wazima, kina mama lazima muwe na watu wazima upande wenu, kina baba muwe na watu wazima. Watu wazima maana yake ni watu wa busara, watu wa tabia njema, watu wanaojiheshimu, wanaheshimu wengine, wakiwa na utaalamu wa dini, mashaallah tabarakallah. Hivyo kina mama ndio kuna matatizo mengi sana ya huwa yanatoka hata kule yanarukia kina baba, hasa ikiwa ni mfano wa kaka na mke, basi mawifi wale au mashemeji, kuna kwa matatizo katika familia. Sasa lazima kupatikane kundi, na hilo kundi lina masharti mengi, limeamrishwa lisuluhishe. Sasa suluhu nayo, mmoja akiweza, huenda anaheshimiwa sana au anapendwa sana kupitia wale waliogombana, khair. Lakini mara nyingi sana suluhu huwa haifanywi ikawezwa na mtu mmoja, kwa sababu vichwa vingi, fikra nyingi, ufumbuzi mwingi wa suluhu. Kwa hiyo mmoja mmoja katika wale wakiwa ni wawili au watatu au baraza, awe na hekima, awe mtulivu, pana kupaparika paparika, kukurupuka, kwa sababu hapo unakwenda kujenga, kuna ukuta umebomoka. Sisi tulifananishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia vidole vyake, kalbuniani yashuddu ba'dhuhu ba'dha, kama jengo tofali kwa tofali, simenti kwa simenti, hakuna kuachana, hata ukisukuma hakuna kuanguka. Kwa hiyo awe msikilizaji, sio yule anasema hoja zake na madai yake, yeye anaingilia kati na kuweka maneno yake ambapo yule hajamaliza. Awe msikilizaji mzuri na mwenye kuelewa. Kuelewa ni kazi kubwa, ni zawadi kubwa sana, na ufahamu, kwa sababu sio kila mtu kajaliwa hiyo, ni zawadi kutoka kwa Allah, na wakati mwingine ni ilmu inatafutwa kupitia vitabu, watu wenye experience, wenye utaalamu wa kusema na nini. Leo mitandawazi, yani kuna utandawazi umeweka mambo vizuri sana ha? Kisha awe na muda wa kutosha. Suluhu nyingi zinaharibika kwa sababu tuna haraka, au pengine wenye kusuluhisha wanakaa nchi au mikoa mbalimbali, hawako pamoja muda wote. Ni afadhali kuwatafuta wale watakaokaa au wanaoishi na nyinyi katika mji mmoja, kijiji kimoja, katika familia, mko karibu kuonana, sio kwa sababu ya umri wake, miaka yake, sio ni babu au ni mjomba au ni nani ndio mumpe nafasi. La, kuna wajomba wengi, kuna wazee wengi hawafai kuwa wasuluhishi kwa sababu wanajivunia uzee wao, kisha wanataka kuharibu mazungumzo. Kwa hiyo muda wa kutosha. Tena awe na hoja za kidini na mtaalamu wa mazingira ya matatizo. Matatizo yalianza lini? Kwa nini? Yalianzia wapi? Nani alisikia? Nani aliona? Vipi? Je, waliwahi kusuluhishwa hawa watu kabla? Je, ndio mara ya kwanza ugomvi wao unatokea au ni mara ya pili au mara ya tatu? Na kama ni mara ya pili au mara ya tatu, je, huko nyuma walioshindwa walishindiwa wapi? Walishindwa kwa nini? Maswali mengi sana. Kuchimba mhogo kusudi utoke vizuri, hautopiga jembe ovyo ovyo, una chimba pembeni pembeni hadi unang'oa mihogo yote mizima, hakuna kipande kilichobaki shimoni au katika ardhi. Kwa hiyo mazingira, utaalamu wa mazingira ni jambo la muhimu sana.
Alafu mmoja au wawili au watatu katika wale wasuluhishi awe ni mtaalamu wa kuuliza swali mahala pake. Kuna wakati unauliza swali au anauliza swali linalipua kabisa ghadhabu, chuki na kila kitu. Yani ni swali ambalo halimpi yule haki moja kwa moja au yule haki moja kwa moja, kwa ni katika kutafuta tafsiri, wewe ilikuwaje, kwa nini na kadhalika. Hiyo lazima kujua kuuliza maswali. Halafu ikiwezekana awe na mwenzie wengine au wawili watatu, kwa sababu katika lugha za Wabantu wanakwambia kichwa kimoja kinamsaidia mtu kuwa mwenda wazimu, lakini hakimsaidii kuwa mwenye akili na busara 100%. Lazima vichwa vingine vimsaidie, ndipo mtu anakuwa mzima mkamilifu, sio 100%, kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kundi lilishapatikana hapa, lazima lipatikane ili kundi katika jamii, ndio sifa zake hizi, lazima lipatikane. Kama hamna katika familia yenu sasa hivi, undeni kundi hilo. Kama hamna katika mji wenu, mtaa wenu, nchini mwenu, pale mlipo, harakieni, kwa sababu ni amri, na amri hii inahitaji uharaka. Sio mtasubiri watu kutoka Afrika ndio watakuja kwa solution hapa, watatoka Belgium au watatoka Uingereza, watatoka Ufaransa. Hamna, pale mlipo. Fimbo ya mbali Waswahili wanasema haiui nyoka. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Allahu akbar kabiran, alhamdulillahi kathiran, wa subhanallahi bukratan wa asila. Halafu hawa watu wakishapatikana, liwe ni kundi la kudumu, wasiwi na wao wavivu, madamu wameshafahamika, wameteuliwa, wameaminiwa, wajua kwamba ni Allah jalla jalalu kawapa cheo hicho. Sasa sio kila mtu katika jamii anafaa. Kwa hiyo wawe na jukumu la kusikiliza, wasikilize pande zote. Kuna aina mbili hapa katika kazi ya kusuluhisha. Yawezekana makundi yote mawili ikiwa hayana ghadhabu ya kupigana na kutukanana na kuvamiana, basi yaweza kuwa yote mawili yapo hapo, ili kila moja lijibu tuhuma la mwingine. Kwa hiyo makundi yote mawili yanakuwa hapo, faslu baina akhawaikum. Lakini ikidhihiri kwamba kuna kundi limoja lina watu wa shari shari sana, hawataki kuachia wengine waseme amenisemea hapa sikubali. Sasa hapo inabidi makundi yatenganishwe na kila kundi liulizwe na maandiko yapatikane, sio kuuliza kimdomo tu hivi hivi, mtasahau yale wameyasema, pengine yale mmesahau ndio ya muhimu. Kwa hiyo ni kuandika. Ndio maana munaona katika mahakama zote ulimwengu mzima wanaandika madai ya hawa, wanaandika madai ya wale. Kwa hiyo ikiwa kama watakuwa wepesi kuweza kukubaliana, pale pale suluhu inafanyika. Lakini kama haikuwezekana, watu wanaweza wakachoka, wale wanao wameandika na hawa ambao wanasema wote wamechoka. Ndio maana tumesema huko nyuma lazima kuwe muda wa kutosha. Usidhani suluhu inaweza ikachukua muda wa dakika moja, saa moja au kutwa moja au siku moja. Kuna suluhu zingine zinachukua wiki moja, mbili, tatu, mwezi na mwaka na miaka. Lazima kuwe kuna subira kwa wale wanaosuluhisha. Jambo la kheri huwa lina matatizo yake, ama kuvunja, wamegombana dakika moja wamesambua. Kwa hiyo wasuluhishi wakiona ni vigumu kusuluhisha, waakhirishe mpaka muda muwafaka, na vile vile watafute mashahidi kama inawezekana, wema waapishwe, na vile vile mahala pazuri pasipokuwa na upendelevu wowote ule. Mwisho, ikiwa wanaweza wakafanya utafiti wa kupekua haya madai ya wale na madai ya hawa, basi ni muhimu. Habari ni ndefu, kisomo nimesema ni kipana, ni kirefu, vitabu na vitabu vimeandikwa katika suluhu. Kwa hiyo ya ayuha alladhina amanu, Allah anatuambia katika ile aya Suratul Hujurat ni sura ya adabu kabisa, adabu nyingi, mafunzo mengi ya maana sana, kuanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake mpaka katika jamii. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha, enyi waumini mnaposuluhisha, wattaqullaha, yani muweni wa kweli katika suluhu, na nyoyo zenu zinapokwenda kusuluhisha ziende na ile takwa, na vile vile waweke katika nyoyo zao ikhlasi. Ikhlasi ni ukweli, yani ukweli unaambukia, ikhlasi inaambukia. Huenda mkiwaombea dua hawa watu, Allah wasuluhishe katika hadhara ile au ghaibu, kabla ya kwenda na baadaye, maadamu mtakuwa bado hamjamaliza suluhu, muwaombee dua pia. Hivyo Allah anasema fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa kama kuna kundi litakuwa ni la ubishi, ni wabishi tu, wapinzani wa ile suluhu hawaitaki, basi kuna kuja amri nyingine hapa, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Nyote ikiwa kuna uongozi utawala wa Kiislamu, basi kuwapiga vita wale, kupiga vita lile kundi lipigwe vita, msilifanyii maskhara, lipigwe vita ili lirudi. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Likiwa litarudi, basi jueni kwamba wafanyie uadilifu katika kuwasuluhisha. Hakika Allah huwapenda waadilifu na huwapenda pia wale wanaogombana kisha wakakubali kuwa chini ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya kwa uchache ndio tunaweza tukasema hizi aya katika suluhu ni nzito, hatuwezi kuyamaliza leo. Tunakwenda kwenye hadithi ya kwanza, hadithi ya 248. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلامة من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين الاثنين صدقة وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة والكلمة الطيبة صدقة وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة Watumitu al-adha 'ani at-tariqi sadaqatun muttafaqun alayhi. Abu Huraira radhiallahu anhu anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alisema, kullu sulama, sulama ni hii mifupa na pingili zote za mwili. Kuna watu walihisabu wakasema ni 360, wakiwa walipatia wakosea, mimi sijahisabu. Nawapa dhana nzuri kwamba walijitahidi wakaona mwili kuanzia kwenye kichwa hadi kwenye vidole vya miguu ni 360. Kwa hiyo kila kipengele kimoja au kiungo kidogo hicho lazima akitolewe sadaka. Kisha hapa ni kwa watu wote, lakini naamini watakaokuwa wasikivu hapa ni waumini. Annasu hapa inawakusudia Waislamu wenye imani wanaojua faida ya haya yote ambayo yametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine hawana thawabu akhera, wakitenda mema hapa wanalipwa hapa hapa, kama alivyosema katika Suratul Al-Furqan Rabbuna tabaraka wa taala. Kwa hiyo kila siku, kula yaumin tatluu fihi shamsu, kila siku, siku maana yake jua ni dalili ya siku, jua ndio taa la mchana. Kwa hiyo jua linapochomoza, hata kama huku wakati mwingine hatuoni jua kipindi fulani, lakini ina maana asubuhi jua lipo, lakini limefunikwa na mawingu. Kwa hiyo kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inathibiti tu. Taadilu baina lithnaini sadaqatun, utakaposikia popote pale kuna magomvi, wakiwa ni wawili au wengi, ukakimbilia kwenda kuwafanyia suluhu kwa uadilifu, basi umefanya kitendo cha sadaka. Sawa? Usiseme kazi yao watajijua hao, kila siku vita tu. Ukisema hivyo unakwenda kinyume na aya za Allah na hadithi, mafundisho sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata watu wasiokuwa Waislamu hawa wameweka tu vitu mabaraza mbalimbali ulimwengu mzima, lakini yale mabaraza yenyewe yana upendelevu, ndio maana hayana haki, hayatatui matatizo ya dhulma ulimwengu mzima. Lakini sisi Waislamu wa imani tukisikia fujo popote pale, tunakwenda na imani, uadilifu, mapenzi ya watu, umoja wa watu, hivyo tunapata kwa rehema za Allah suluhu, alafu wote wana neema na sisi wote. Kwa hiyo watuinu rajula fi dabbatihi, na unapomuona mtu leo kuna vipandwa mbalimbali, kuna motokaa, kuna nini. Zamani ilikuwa ni ngamia, farasi, punda. Sasa inakuwa hata leo waweza kumuona mtu maskini, mtu mzima au mgonjwa mbovu, anataka kuingiza mzigo wake katika gari lake kutoka supermarket au sokoni popote, akishindwa wewe ukamnyanyua, basi ukamnyanyulia, ukamsaidia, vile vile ndio ni kipandwa unakuwa umefanya kitendo cha sadaka. Au tarfa lahu alaiha nini, yote ni mamoja, yani kumnyanyulia yeye. Huenda wakati mwingine ukamnyanyua na yeye mguu wake mmoja hauwezi, unamsaidia mpaka anaketi kwenye kiti cha gari lake, yeah. Sawa, yote haya yalitumika wakati ule na yanaendelea kutumika mpaka leo. Naam, Allahu akbar. Haya, walkalimatu tayyibatu sadaqa, na neno lizuri hilo tumekwisha lizungumza huko nyuma, hadithi nyingi. Kalimatu tayyibatu sadaqa, kauli njema haimsumbui mtu kusema labda na moyo mbaya. Wale watu wa chukichuki, wale watu wanongwa nongwa, wale watu wanakasirika ovyo ovyo tu bila hekima, bila busara, wale watu haraka haraka kukurupuka, wale hawa watu wanasema vibaya. Wakisema vibaya wamepata dhambi, ama wakisema vizuri wamepata thawabu, sadaqa. Naam.
Wa bikuli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua utapiga unatoka kwako unakwenda masjidi, swali alfajiri, ya dhuhuri, alasri, maghrib na alishai, kila hatua ni sadaka. Na kuna makabila kule Bani Salima wakati wa Mtume sallallahu alayhi yalitaka kuhama yahamie karibu na Mtume sallallahu alayhi ili yapate jamaa zote kutoka Mtume sallallahu alayhi. Akasikia habari zao, akawatumia ujumbe, akamwambia diarakum ya Bani Salima, nasikia mnataka kuhamia karibu yangu, lakini msihamie karibu yangu, bakieni huko muliko, muwe munapata thawabu za hatua zenu, tuktabu atharakum. Basi nyinyi hatua zenu zitakuwa zinaandikwa, kila hatua thawabu, kila hatua unafutiwa dhambi, kila hatua unanyanyuliwa cheo, daraja. Raha sana Uislamu bwana. Naam. Kwa hiyo unasikia ni mambo mazuri kabisa. Watumitu al-adha an tariqi sadaqa, tumeshayazungumza huko nyuma. Mtume sallama alitulazimisha kuondoa kila aina ya maudhi, uchafu, miti, vyuma, misumari, ili wanadamu na viumbe vingine viishi, vipite, vitembee mahala pazuri. Na wale wenye kwenda kufanya haja ndogo na kubwa, ni haramu kufanya mahala watu wanapita au kukidhi haja zao mahala watu wanapumzikia. Yani watu watamlani, watawalani, na watu wakiwalani kweli laana inakwenda, kwa sababu Uislamu umetupatia nidhamu, tuweke usafi katika nyoyo zetu na akili zetu na tabia zetu na ardhi zetu na popote pale tunapoishi, na watu wote watasema ha, ukiishi na Waislamu mashaallah. Wapo wengi wasiokuwa Waislamu wanasema Waislamu kule kwetu Waislamu au Waswahili Waislamu wanaitwa watu wa civilization, yani wako na hadhara, wako na heshima na hadhi, wanatukuzwa kwa sababu hata ikiwa nyumba haina simenti, wakitaka kufagia kila siku wanafagia na wanamwagia maji, hamna vumbi. Kuna mikeka imetandikwa hata kwenye kuta, hata wapi, yani wanafagia uani, wanafagia barabarani, wanakoga, ya salam, ya salam. Naam, naam. Na wanawake pia, kwa sababu swali nimeulizwa hapa, naona hiyo sio kwa wanawake, hata wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia waume, la tamna'u ima Allahi almasajida wa buyutuhunna khairu lahuna, japo kuswalia kwao majumbani wakiweka nia ya Rabbi, ninatii niswalie nyumbani, lakini moyo wangu uko masjidi, natamani nipate hizi hatua, unalipwa. Innamal a'malu binniyati. Wewe ni sheria ndio imekuzuia mama au dada au binti, lakini waume ikiwa wanaweza kuwaruhusu kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, msiwakatazi vijakazi vya Allah kwenda masjidini. Wabuyutuhunna khairu lahuna, japo majumba yao ni bora kwao. Yote ni kukataza fitna. Unajua miji ya watu wote haikusagiwa kuni, wenye kuwa bughudhi, waheshimiwa kina dada, kina mama, kina bibi. Lakini muweke nia njema, Allah atakulipeni kwa nia zenu. Tayeb. Sasa Allah alisema kule, anaambia wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqarna fi buyutikunna, tulieni majumbani mwenu. Qarar waqarna tulieni majumbani mwenu, msitokitoke ovyo ovyo bila dharura ya kweli kweli. Naam. Kwa hiyo tunaendelea, naona dakika 26 sasa, na hadithi hii, Allahu Akbar, ndefu kiwango ambacho labda tujaribu tuone. Hadithi ya 249, an Ummi Kulthum binti Uqbata ibni Abi Mu'ayt radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Aha, kina mama, hebu fungueni masikio sita, na kama mna mawili basi ongezeni mengine. Sikilizeni mama mwenzenu.
Ha? Naam, Ustadh Kudra anaona ujumbe wake hapa inshallah, ameuandika. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu laysa al-kadhabu alladhi yuslihu bayna an-nasi fayanmi khaira au yaqulu khaira, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati limuslimin au riwayati muslimin ziyadatun qalat walam asma'uhu yurakhis walam asma'uhu yurakhisu fi shay'in mimma yaquluhu an-nasu illa fi thalathin ta'ni al-harba wal-islaha bayna an-nasi wa haditha ar-rajuli imra'atahu wa haditha al-mar'ati zawjaha. Utamu dakika mbili hazitoshe. Hebu kidogo tupite juu juu tu, kesho inshallah tutairudilia hadithi hii kwa uzuri. Basi Umm Kulthum huyu radhiallahu anha anasema nilimsikia, narudi tena kusisitiza, anasema mama huyu radhiallahu anha, Allah mridhia, anasema nilimsikia, maanake alikuwepo katika darsa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati fulani. Naam, yaqulu, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema. Hii ni degree ya kwamba alikuwa ni shahida, alikuwa pale pale. Laisa alkadhabu. Na nyinyi hapa mulipo wakina dada kina mama, nyinyi hapa kama vile vile Umm Kulthum, si munanisikia ba au mkiwasikia maustadhi na kadhalika, munasema tumemsikia ustadhi fulani. Msisemi yenu, semeni ya waalimu. Sio muongo. Laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina nasi, hahisabiwi kwamba ni mwongo yule anatumia ujanja wa uongo wa kumpaka mafuta yule na huyu au kundi lile na kundi hili, ili mradi ghadhabu ziondoke, waweze kuwa na nyoyo nzuri za kupokea sulhu. Laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina nnasi fayanmi khairan, yanama yanmi au yunmi, ni kwamba huyu anayesema uongo ili watu waelewane, wapendane tena, washirikiane tena katika wema, anaukuza uzuri wema, au yakulu khaira, au anasema kheri. Muttafaqun alayhi. Hadi hapa wazee wetu wawili al-Bukhari na Muslim wamekubaliana. Kisha katika upokezi wa Imamu Muslimu kuna ziada. Ziada inasemaje? Qalat, alisema bi mkubwa huyu radhiallahu anha, anasema walam asma'uhu yurakhisu fi shay'in mimma yaquluhu an-nas, wala sikumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiruhusu uongo. Sawa jamani, kadhabu alkadhib, hajaruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam illa fi thalathin, katika hali tatu. Hali ya kwanza alharba. Harba ni vita. Waislamu wanapopigana au wanapokuwa na maadui, yawezekana mtu akapita akadakwa na adui wa Waislamu, wewe tupe siri zao, wanasemaje? Wanajiandaa kutupiga au vipi? Awaongopee, awadanganye, asiwaambie ukweli, kwa sababu maslahi ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unusurike na shari za wale watu wale waovu. Sawa? Hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alharbu khud'a, sio khid'a, khud'a. Vita ni chenga, chenga yani kupigana chenga, yani ujanja wa kusema na ujanja wa kutenda. Walislaha baina nnasi, na kusuluhisha baina watu. Unaweza ukamwendea yule ukampiga uongo wa uzuri, yani wewe bana, mbona jamaa yako unachukiana naye na unagombana naye, na wakati kila mara anakusema vizuri bana, anasema kuna mtu mwema kama wewe na nini, au kundi lile linatajwa vizuri, japokuwa ndilo la hatari, kundi la matatizo. Kwa hiyo kusuluhisha baina ya watu ukitumia uongo halali kabisa, safi kabisa. Unasikia? Kwa hiyo umoja wa umma Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu sana. Au yaqulu khaira no au wa haditha ar-rajul imra'ata, na mume kwa mke wake. Unajua unaweza ukapigwa maswali ukashindwa kujibu, na ukijibu sawa sawa vita vimetokea ndani ya nyumba. Au yaqulu au wa haditha almar'ati zawjaha, na vile vile mwanamke wakati mwingine anaweza kumwambia anampiga chenga mume wake, anamuongopea kidogo kwa ajili siku ziende na watu wasigombani, sababu mume pengine akijua kwamba itakuwa vita fujo na nini, na Mtume sasa alikuwa anaamua sana vita vya wake na waume katika hali kama hizi za kuambiana ukweli moja kwa moja. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala hadi hapa Jumatatu nyingine tena inshallah tutachambua kidogo ili tuweze kufahamu, pengine kuna confusion, watu wanaweza wakadhani kwamba kuna ruksa au vipi. Tunamwomba Allah atujalie tuwe tumefahamu. Karibu Bwana Maka. Naam, naona kuna iPhone kama nini inaweka mkono, inataka kuuliza dakika moja.
Kuna swali ambalo limekuwa limeulizwa.
Ongeza sauti kidogo.
Kuna swali ambalo limeulizwa hapa kuhusu uongo. Mtu anataka kuja kukutendesha dhambi, ukamwambia sipo, labda anakuja nyumbani kumteta mtu au kufanyisha madhambi mengine makabair, amwambia sipo, asema na hiyo atakuwa ameongopea, atakuwa amesema uongo, hatakuwa amefanya kama jinsi hiyo ambalo mtu kumalizia hapo kusema.
Unaona sasa fahamu hiyo inakwenda mbali kidogo. Sasa katika lugha ya fiqhi kuna kwaga taratibu. Utaratibu wa kwanza ni kwamba kuna dalili ya wazi inaharamisha jambo. Sawa? Kama tunavyojua jumla, uongo uwe mdogo uwe mkubwa uwe mchache mwingi ni haramu, ila katika ya mambo matatu. Sasa tukikosa katika dalili aya sarihi wazi, hadithi sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ziko wazi, tunakuja kwenye qiyas. Qiyas mimi naichukua kwamba ni kabla ijma'i na inaweza watu wakakutana wakaelewana wasielewane, lakini qiyasi inasaidia. Yani qiyasi ni kama kupima, kuna hali iko wazi na hali nyingine haiko wazi, lakini hali hii iliyo wazi ilisaidia. Je, hii isiyokuwa wazi inaweza ikachukulia mfano kwa hii, yani kupimia kama mizani vile. Ikiwa kama katika hadithi hii Mtume sallallahu alisema mume kumpiga chenga mke ili asikasiriki, zikaja fujo ndani ya familia au mke na mume ndani ya ndoa, na mme vile vile anaweza kupigwa chenga na mke na nini. Wewe ukijua kwamba huyu akinipata mimi nitashindwa namna ya kumkimbia na amekuja na shari, Allahu alam. Kiasi mimi naona kwamba waweza kumwambia sina muda au sipo na nini, ili kuepusha shari, lakini siwi ni kawaida yako. Sijui nimeeleweka?
Naam, Shekhe, imeeleweka swala hilo.
Na kuna mwenyewe ameandika hapana, sijui ni nani aseme.
Ama kidogo. Naam, afungue mikrofoni aseme inshallah.
Naam, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijaelewa hapo unazungumzia eti kuhusu mfano wa ndiso nasema Mtume alivyosema.
Sijaelewa swali.
Yaani sijaelewa mwelezo wako uliouliza, uliotufafanulia katika hilo swali. Inajuzu kusema uongo?
Katika hadithi hii
Ndiyo, inajuzu kusema uongo kama unaepuka haramu.
Hapo sasa ni kwingine. Hapa tuko katika mlango wa islahi, sawa?
Naam.
Yani Umm Kulthum radhiallahu anha amesema, nilimsikia akisema akiruhusu uongo katika mambo matatu, na yule ambaye mimi nimejibu kwamba ikiwa ana uhakika kwamba huyo mtu analeta matatizo, akikutana naye wataleteana shari, shida, fujo, nini, anaweza kumkwepa kwa kuepuka fitna baina yake na huyo muongo, au mtu anakuja na hizo habari, au na huyo jamaa, au anakuja kuchonganisha watu, sio yeye bali analeta habari za watu wengine zinaweza zikaleta fujo. Sasa katika mlango wa islahi, huyo mtu lazima kumkwepa, ikiwa huwezi kupambana naye ukamkataza ubaya wake. Sasa kuna watu hawashikiki, anaweza kuja ukimwambia haki anakutuka, anakukashifu, anakutia katika matatizo mpaka unajikuta na wewe ghadhabu zinapanda, shetani anacheza, anawachonganisha, mnakuwa sasa badala ya islahi na nyinyi mnaingia katika fujo na vita. Wallahu aalam, sio kwingine, sio katika masuala mengine. Labda siku tutapata dalili, eh?
Naam, shukran, barakallahu fik.
Shukran. Kwa hiyo tunamaliza wiki yetu kwa uzuri insha Allah. Tumefikisha vizuri ya Rabbul Alamin, ya jamani, eh? Tumefikisha vizuri kwa sababu kuona
Naam, naam, ndio,
Naam,
inajaliwa
ndio.
alhamdulillah, alhamdulillah.
katika wiki ijayo ni kujaliwa tena.
Naam, nimefikisha salama.
Naamini insha Allah tumekwenda vizuri, eh? Siku zetu tatu zime baraka nyingi, elimu nyingi.
Ndio, Allah kubariki.
Allah tuzitie fahamu na hifadhi nzuri, atuzidishie nyoyo za kuogopa na kwenda kuwafata wale wagonjwa, tuwape na wao yale hawakujaliwa kupata, kwa sababu nyinyi ni riziki yenu, Allah kakujalieni. Na mimi kanijalia afya, sauti na ilmu, sikuchanganya mada. Ikiwa nimepatia ni kwa fadhila za Allah, na kama nimekosea popote basi ni sheitani na mimi mwenyewe udhaifu wangu. Ninamwomba Allah aniepushe na sheitani na udhaifu wangu, ili tumalize uhai hapa wa hapa chini ardhini vizuri na tujaliwe pepo sote insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.